Mama wa watoto wanne.
Amen, amen.
Kuna siku moja kulikuwa na mkutano wa kwanza kabisa Bunjubi.
Amina.
Nikamkuta mchungaji pale anahubiri.
Amina.
Nikawa natoka kibaruani.
Amina.
Ikabidi nichepuke nikae katikati ya uwanja.
Amen. Amen.
Nikamsikiliza mchungaji amehubiri. Kiukweli nikaguswa.
Amen.
Nilipoguswa, baba mchungaji akawa anataja namba pale. Nikaandika namba, lakini zile namba siku na siku nikakuta nikazipoteza.
Amen.
Nikasema bado sijashindwa.
Amen.
Baba mchungaji siku ile ile alielekeza ofisi yake ambayo watoto mahali walipo.
Amen. Amen.
Nikapita pale, nikakutana na mtoto, nikamwambia ninaomba namba za baba mchungaji.
Amen. Amen.
Kweli kakaangu akanipatia namba za baba mchungaji.
Amina.
Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Amen.
Nikampigia simu, baba mchungaji, nataka nifike kanisani kwako Jumapili.
Amen. Amen.
Basi baba mchungaji akasema sawa. Akanisubiri pale barabarani, akaja akanipokea, nikafika hapa kanisani.
Amen.
Kiukweli mambo aliyonitendea ninashinda hata kueleza.
Amen. Amen.
Nikawa nimemwelezea shida zangu zote baba mchungaji na mama mchungaji.
Amen.
Akasema ukiwa na imani utafanikiwa.
Amen.
Ni kweli. Akaniambia unapotoka nyumbani jua unafika kanisani, ni nyumba ya Mungu, sio ya mchezo.
Amen.
Achilia imani yako.
Amen.
Ni kweli, nikaachilia imani yangu, baba mchungaji na kanisa zima, nikaendelea kwa maombi. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo nilipofikia.
Amen.
Nilikuwa na mwanangu mtoto wa kiume anaitwa John.
Amina.
Nilisumbuka sana katika mafunzo yake, lakini nashukuru siku ya Jumatatu wiki iliyopita afande akanipigia simu, umejiandaa? Nikamwambia ndio nimejiandaa. Wakati ananiuliza nimejiandaa, sina hata shilingi 100.
Amen.
Akaniambia ninakupa siku moja tu, ambaye siku ya Jumanne. Leo Jumatatu, akaniuliza leo Jumaa ngapi? Nikamwambia Jumatatu. Kesho Jumanne. Basi nakupa siku ya Jumanne tu. Jumatano mtoto inahitajika afike Dodoma.
Amina.
Nikamwambia asante. Nikapiga magoti ndani, nikamlilia Mungu, nilichokuwa nakililia nimekipata.
Amina. Amina.
Sikushinda, nikampigia baba mchungaji. Nikamwambia baba mchungaji, nashukuru, nahitaji bado maombi yako, kuna 1 2 3. Akaniambia usiwe na wasiwasi. Asubuhi nilipoamka nikamwambia bosi, kweli bosi akanipa hela. Mwanangu mpaka siku ya Jumatano akawa amesafiri. Alhamisi kasajiliwa. Mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu yupo kambini. Namshukuru sana baba mchungaji. Jana nimeongea naye akaniambia mama, sitapatikana ndani ya miezi 6. Mwambie baba mchungaji na mama mchungaji na kanisa zima nahitaji maombi yao. Nitakaa ndani ya miezi 6, simu tutarudishiwa, lakini nitakaa hapa ndani ya miaka 2. Nahitaji maombi yenu. Kanisa zima, baba mchungaji, mama mchungaji. Ninashukuru sana, nasema asante.
Amen. Mungu akubariki sana mama. Huyu mama amepata neema. Wakati anajiunga na kanisa, mtoto wake alikuwa amepitia mafunzo. Mtoto wake alikuwa amepitia mafunzo lakini hakupata nafasi ya kuteuliwa. Alipoendelea kutushirikisha kwamba tuendelee kumwomba Mungu, Mungu amefanya jambo jipya. Mtoto wake sasa ameteuliwa, anakwenda kwenye mafunzo ya uaskari. Tumshangilie Bwana.